Na idara ya utafiti wa wanyamapori WRTI inasema imekamilisha asilimia 90 ya sensa ya wanyamapori baada ya kukamilisha hesabu ya kaunti 6 katika kanda ya kaskazini mwa nchi. Wakizungumza huko Isiolo, mkurugenzi wa WRTI Daktari Patrick Omondi amesema tayari hesabu hiyo imeonyesha madhara ya ukame ya mwaka 2022 na hata mafuriko yaliyoshuhudiwa mapema mwaka huu kwa wanyamapori. Hesabu hiyo pia itazingatia jinsi ongezeko la watu nchini itaathiri juhudi za uhifadhi nchini. Sensa hii inatarajiwa kukamilika mwaka ujao.
Of the animals themselves are of value to not only KWS but the country in general for giving us that trend and the effort. Helps us to report to everyone, helps us to report to the public, all our partners.
We are really looking forward to the final census results at the end that will be able to tell us the impact of the ecological shocks that happened in 2022, the heavy drought that killed many species in this landscape, and also the impact of the floods we have this year. The team has been able to record the wildlife species in space and time where they are.